Jina langu ni Alex Malanga na karibu katika MCL Matukio leo Jumatano ya Mei 24 mwaka 2017, siku ambayo Rais John Magufuli amechukua uamuzi mgumu wa kutengua uteuzi wa rafiki yake ambaye pia alikuwa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo. Rais Magufuli amechukua uamuzi huo muda mfupi baada ya kupokea ripoti ya kamati aliyoiunda wiki chache zilizopita kuchunguza mchanga wa madini ambao ulikuwa usafirishwe nje ya nchi. Pamoja na kumuondoa Profesa Muhongo kwenye wadhifa wake, Rais Magufuli pia ametangaza kuivunja bodi ya mamlaka ya ukaguzi wa madini TMAA na kumsimamisha kazi mtendaji mkuu wa mamlaka hiyo.
Lakini la pili, bodi ya TMAA nimeivunja kuanzia leo. Ninampenda sana Profesa Muhongo, lakini pia ni rafiki yangu. Lakini kwenye hili ajifikirie, ajiasesi, na bila kuchelewa nilitaka aachie madaraka.
Aidha, amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwachunguza wafanyakazi wote wa TMAA waliohusika katika mchakato wa usafirishaji wa mchanga wa madini. Pia ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuanzia sasa kujihusisha kwa karibu katika shughuli za uchimbaji wa madini, hasa katika maeneo ambayo yatahakikisha nchi haibiwi rasilimali zake. Rais Magufuli amechukua hatua hizo baada ya kamati hiyo iliyokuwa chini ya mwenyekiti Profesa Abdulkarim Mruma kuonyesha kuwa kiasi cha madini yaliyomo kwenye mchanga kwenye makontena 277 yanayoshikiliwa ni kikubwa kuliko kile ambacho kilielezwa kwa pamoja na kampuni zinazosafirisha mchanga huo wa T na TMA. Wakati huo huo, wakizungumzia hatua zilizochukuliwa na Rais Magufuli baada ya kupokea ripoti hiyo, baadhi ya wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Tunaongelea ni ripoti ya Mheshimiwa Rais ya tume aliyoiunda. Sasa tunachoangalia, mimi kwangu sioni kitu kipya kwa sababu tumeshazoea kuona tunaibiwa sana nchini mambo ya madini. Ndio maana Mwalimu Nyerere alishasemaga mambo ya madini haya masuala yaje yachimbwa na Watanzania kwa baadaye wakishasoma elimu wakishapata ndio waingia kwenye kuchimba. Swala la madini kuibiwa ni kitu cha kawaida siku kwa sababu sheria zetu tulizo nazo. Wewe unashangaa madini unaochimba wewe unaenda kupewa labda ukuta 5% katika thamani ya madini unayopata. Ile nyingine inaondoka inaenda nje. Au inapoenda huko anaochukua mchimbaji, wewe 5% utanufaika nini? Sawa, kamati tumeundiwa, vitu vinajulikana kwa wengi, tukisoma mitandaoni tunaviona. Ni swala ni sheria tu ibadilishwe. Sio ni kipya. Swala la kutumbua waziri, mimi sidhani kosa yake kwa sababu sheria ilishatungwa kuanzia zamani. Yeye anakosa, yeye kazi yake kuidhinisha. Ni sawa sawa tu, hatuoni kitu kipya, ni yale yale tu. Ni sawa tu Mheshimiwa Rais alichukulia na abadilishe mfumo wa sheria, ni wabunge nao wajifunze. Hizi tabia kupigaga makofi kila kitu ndio ndio ife.
Naunga mkono kwa 100% kwa sababu kwanza hili jambo aliliona na hata kwenye kampeni zake alisema hii nchi haiendi vizuri kwa sababu kuna mianya sana ya rushwa, lakini pia kwenye taasisi za serikali kuna baadhi ya viongozi wanashiriki kwenye hizo rushwa. Lakini jambo lingine kabisa ambalo lilifanya vizuri ni baada ya kuona ile akaunda tume, na baada ya kuunda tume tena akaongeza tume nyingine ikafanya uchunguzi, na imefanya uchunguzi wa kutosha, na nadhani baada ya tume kufanya uchunguzi wamempelekea rais, na rais amejiridhisha na ule uchunguzi kwa kwamba kuna mambo mengi ilikuwa haendi sawa sawa. Na ukija ukiangalia katika upande wa madini, wale wenzetu walikuwa wanasema wanaenda kusafisha ule mchanga, na walisema kwenye mchanga si kuna 10% tu ya madini, inawezekana ikapatikana 10% ya madini, lakini ukiangalia kwenye ule mchanga unaonekana madini mengi sana, tena ya aina mbalimbali, au madini yenyewe yote yana thamani. Waona kwa wenzetu walikuwa wanalalamika bandari zitabaki na nini, lakini si bora bandari zibaki hivi hivi, makini madini yetu yabaki Tanzania.
Benki ya NMB imezindua akaunti mpya kwa ajili ya kuwainua wajasiriamali wadogo wakiwemo mamalishe, waendesha bodaboda na wamachinga. Huduma hiyo inayofahamika kama NMB Fanikiwa Account itawezesha wajasiriamali wadogo kutunza fedha na kupata mikopo kulingana na mzunguko wa biashara zao. Mwandishi wetu Elizabeth Edward ameandaa taarifa inayosomwa na Tumaini Msowoya.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa huduma hiyo, mkuu wa huduma za kibenki wa NMB James Meitaron amesema akaunti hiyo imekuja kuwakomboa wajasiriamali wenye kipato kidogo.
Kwa upande wake, mjasiriamali Stella Mlawa na Lazaro Mtani wamesema akaunti hiyo itawawezesha kupata wigo mpana wa biashara zao. Ili kufungua akaunti hiyo ya mjasiriamali, unatakiwa kuwa na kiwango cha shilingi 20,000 na kila mwezi uweke shilingi 2,000 katika akaunti yako. Mjasiriamali atakayefungua akaunti hiyo atakuwa mwenye nafasi ya kupata mkopo kuanzia 50,000 hadi shilingi milioni 3 wenye riba ya 2% kwa mwezi.
Naam, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi cha MCL Matukio. Kwa taarifa zaidi za kina zilizosheheni upembuzi wenye uyakinifu wa hali ya juu, usikose kujipatia nakala zetu za magazeti ya Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu ili uweze kujipatia habari kwa kina zaidi. Asanteni na jioni njema.